Kulikoni kwenye hiki chumba cha mdada wa kazi, Baba Chambuso?
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Mpaka mnaleteana chai?
Tatizo liko wapi? Chai ya humu ndani, mimi wa humu ndani, chumba kiko humu ndani. Kiwetu. Changanya tende na mwadhi wa. Nimeona sikuoni sebleni. Nimekutumia message, umenitumia vikopakopa tu. Nikasema hujanywa chai. Ndio unaamka sasa hivi?
Niko TikTok.
Wow. Yaani umeamka bado mzuri. Hapo hujapiga mswaki. Hujanawa uso. Kwa hiyo umeumbwa bila matongotongo. Matongotongo umeumbiwa madada ya vijijini.
Mama Chambuso.
Mama Chambuso, Mama Chambuso na matongotongo. Hey, jana asubuhi anaweza kaamka kama kuna unga ngano.
Baba Chambuso. Baba Chambuso. Mume wangu.
Kiwetu. Changanya tende na mwadhi wa. Au si uzuri wako.
Mume wangu. Huyu yuko wapi Baba Chambuso? Na nyumba yupo kimya leo, watu wote nyumba kimya.
Uzuri wako. Kwa hiyo hii chai,
Baba Chambuso, Trisha. Ah, Baba Chambuso kulikoni yuko kwenye chumba cha nani cha binti?
tatizo liko wapi?
Kulikoni kwenye chumba cha mdada wa kazi, Baba Chambuso?
Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Mpaka mnaleteana chai?
Tatizo liko wapi? Chai ya humu ndani, mimi wa humu ndani, chumba kiko humu ndani. Tatizo liko wapi? Tumeenda kwa jirani?
Baba Chambuso, chumbani kwa mdada wa kazi.
Sio chumbani kwa mdada wa kazi. Hiki ni moja ya vyumba vilivyopo kwenye nyumba yetu. Chumbani kwa mdada wa kazi ndio nini?
Baba Chambuso,
Kwani sisi hatuwezi kulala huku siku? Yeye akalala kule. Hakuna chumba specific kwamba hiki cha nani. Mradi kina master is always unaweza kulala anywhere. Anyhow.
chumbani kwa mdada wa kazi.
Acha kukuza maneno.
Mmefikia huko kweli Baba Chambuso? Tena mnaleteana mpaka chai.
Chai. Yeye mbona kaniletea chai sebuleni jana?
Hujawahi kuniletea mimi chai, unaenda kumletea binti wa kazi.
Mimi nikuletea wewe wakati ndoa mimi nishinda. Nimeshakwambia mimi sina furaha.
Mpaka nasikia unakuimba umeimba kabisa hapa.
Kaimba yeye. Uzuri wako.
Haya, chai kulikoni? Mimi hujawahi kuniletea chai, unaenda kuniletea huyu mtoto.
Sawa, sawa, sijawahi kukuletea chai. Sijawahi kukuletea chai kwa sababu ndoa yetu inaenda mlama. Sina furaha kwenye maisha yangu ya ndoa, nakuleteaje chai? Unamleteaje chai adui? Na mimi nimeshakwambia adui unayemudu usimwachie Mungu. Wewe mimi nakumudu, simwachii Mungu.
Baba Chambuso,
Sukari kidogo, vijiko vingapi? No, kuwa na furaha, changamka.
tutafika kweli.
Unamwogopa binadamu mwenzio? Muogope Allah, muogope Mungu tu.
Tutafika kweli hivi Baba Chambuso jamani.
Tatizo liko wapi?
Tutafika kweli Baba Chambuso.
Wapi? Wewe ndio huwezi kufika na mimi.
Wewe si mdada wa kazi, kwa nini uko hujaamka mpaka saa hizi?
Kwani tatizo liko wapi? Huyu muache, nimeshakwambia huyu ndio umpe lazi au lana, sio upige naye umbea. Kwa umri wako na huyu ni vitu vitu tofauti. Ligi ya mchangani na ligi kuu tofauti.
Ngoja nikampigie simu mama yako.
Mama Gegale.
Ngoja nikampigie simu mama yako wewe.
Sasa mimi mama yangu mimi ndo ananitegemea.
Sasa hivi mnaleteana vitu chai mpaka nani? Chai mpaka chumbani.
Unahisi ukipeleka kesi mama atafanyaje?
Sana pressure yule.
Kwa hiyo unataka afe mama yangu, si ndio? Alafu mchague makaburi ya kuzika kama kwa Kondo au Kisutu au Kinondoni, si ndio? Unataka kumuua mama yangu, mpige simu mama yako. Kama unaona mzazi wa kwanza kutangulia wangu, atangulie wako kwanza. Yaani umpige mama yangu kwa kitu kidogo tu. Hii ni kesi ndogo, nisikilize.
Kitu wewe unaona hiki kitu.
Kwa mama ni wandamba. Kesi ya ngono ni kama kuku tu, kuiba kuku. Kesi ya kuiba kuku ina nguvu kuliko ya ngono. Wewe vipi?
Yaani mnaleteana chai mpaka chumbani sasa hivi. Kweli Baba Chambuso?
Vijiko viwili. Wewe kijiba cha rondo kitakachokuua. Ushaona huko mapenzi yame expire. Wewe unaleta buku mbili unajifanya mayele. Hebu toka hapa.
Sorry. Sorry, Mama Chambuso.
Endeleeni kunywa hiyo chai. Si nimeipika mimi?
Watoto wanatakiwa kutunzwa. Huyu bado anatakiwa.
Hii chai si nimeipika mimi Baba Chambuso.
I have to handle her with care. I have to handle you with care.
Aya, kunyweni hiyo chai kama mtatoboa.
Ah, tunatoboa wewe, usitutishe wewe. Si mwenyewe ameshindwa hapa. Yaani uweze wewe. Wewe mwanamke utulii, unatufuatilia, nimekuacha kitandani, unakuja huku, mwanamke unaota kila siku unaweweseka, unanilisha ugali mimi usiku, naota kama napigana na nani na Tyson bwana. Wewe unashindwa kunipa mimi matunda usiku, unanipa vyakula vigumu hivyo. Sikia. Hapa twende tukanywe chai kule. Tangulia. Namna hiyo eh. Mtoto unatembea, nyama zipo, mifupa wale wao. Kwanza hilo mimi nimetoa wapi?
Yangu sawa.
Hebu shuka, shuka.
Jamani.
Shuka!
Jamani.
Shuka!
Baba Chambuso.
Shuka!
Basi baba basi.
Jua kali.
Shuka! Jua kali msanii wa Kenya wewe. Shuka. Ndio huyu Mama Chambuso huyu. Huyu. Vipi?
Poa baba Chambuso, niambie mume wangu.
Unatoka wapi?
Nimetoka hapo kwa Mwajuma. Nimetoka hapo kwa Mwajuma.
Hivi wewe mbona unaongea maisha kirahisi rahisi hivi? Mwajuma huyu si Mwajuma by the way.
Sila shoga yangu.
Sawa, wewe umeniaga.
Baba Chambuso, nimetoka
Kama ingekuwa sio kukumbuka mimi notebook niliyosahau nyumbani, usingeniambia kama leo umetoka. Hivi wewe ngoja, umeolewa umejioa?
si hapo kwa jirani tu mara moja. Baba Chambuso.
Mbona ueleweki? Usije ukaniletea watoto weusi weusi kama pua za mbwa nyumbani.
Baba Chambuso.
Unamleta mwanamke mtoto mweusi kama soksi za refa. Nisikilize. Wewe umeolewa, kwa nini unaondoka uwagi? Wewe kusema tu mume wangu natoka mara moja.
Baba Chambuso mara moja tu hapo kwa Mwajuma mara moja tuna basi basi mume wangu, basi basi Baba Chambuso.
Au na mambo yako? Mara moja manake nini? Mara moja nitakupiga mbele za watu, nitakudhalilisha barabarani. Hebu niachie mimi. Kwani unaondoka bila kuaga?
Si nilikuwa nimeenda kuchukua mzigo wangu mara moja.
Lete simu nimpigie mama yako hapa nimwambie.
Sasa simu ya nini wakati umetoka kuna nini?
Una simu mbili unashindwa kuniaga kwa sekunde moja. Sekunde moja tu kusema mume wangu natoka wapi? Au unaangalia unatamani tamani magorofa ya watu.
Si mara moja.
Huu ni uni.
Magorofa ya nini?
Mwanamke ambaye anaondoka bila kuaga ni malaya. Nikufafanulie tu hivyo.
Yamekuwa hayo Baba Chambuso kweli jamani.
Hilo hilo. Hebu fikiria kutoka nyumbani hakuna ili aliishi hapa, aishi mpaka aishi.
Basi yameisha. Unanizalilisha sasa mbele za watu hapa sasa hivi huku watu barabarani.
Kujidhalilisha umetaka mwenyewe. Maana ndoa ni nini?
Mimi si nimetoka mara moja tu hapo.
Mara moja manake nini? Hivi unajua unachokiongea wewe?
Baba Chambuso.
Nakuuliza, hivi unajua unachokiongea wewe?
Baba Chambuso si mara moja, mara basi nisamee mume wangu.
Wewe mwanamke wewe. Hivi unajua unachokiongea? Unajua unachokiongea?
Basi nisamee mume wangu, basi.
Umetoka nyumbani kusema tu hata message, mume wangu natoka.
Basi nisamee, nisamee. Nisamee. Yaani nimesema tu niende mara moja hapo nikachukue mzigo wangu niwahi kurudi.
Hiyo mara moja mimi ndo inaniuzi. Mara moja manake nini? Mara moja manake nini?
Baba Chambuso, nisamee.
Fatuma anakutia kiburi.
Hapana.
Eliza anakutia kiburi.
Hapana.
Mwajuma anakutia kiburi.
Hapana.
Sasa tatizo liko wapi?
Nisamee basi mume wangu, nisamee, nisamee.
Naona sasa hivi unaanza unatoka, unaenda Mlimani City kwenye vikao na kuangalia. Unatoka, sijui niko Fish Market Town, niko Slipway na kuona mienendo yako naiona yote.
Basi, basi twende basi nyumbani, basi twende.
Twende nyumbani, wewe ulikuja na mimi.
Baba Chambuso mume wangu.
Sijui nyumbani umemwachaje dada, sijui mtoto katoka.
Basi mume wangu.
Yaani
Basi twende. Jamani. Mimi nimefanya kutoka mara moja tu. Mwajuma, si nimekutana na Baba Chambuso. Acha ndugu yangu, kimeniwakia hapa barabarani. Kaondoka. Ah. Mume wangu.
una bahati sana nimekuonea huruma, hebu panda twende.
Jamani.
Ole wako uondoke tena bila kuaga.
Jua. Nisamee mume wangu, nisamee baba.
Hizi tabia za kishenzi kabisa hizi.
Basi.
Mambo gani haya? Wewe unaondoka bila kuaga na unajua kabisa wewe ni mke wa mtu.
Basi.
Unaondokaje bila kuaga?
Basi mume wangu, nisamee.
Kwanza hilo mimi nimetoa wapi? Hebu shuka, shuka.
Jamani.
Shuka!
Jamani.
Shuka!
Baba Chambuso.
Shuka!
Basi baba, basi. Jua kali.
Shuka! Jua kali msanii wa Kenya wewe. Shuka.
Baba Chambuso.
Shuka!
Haya baba, takuja kununua na mimi langu.
Afu wewe mwanamke, wewe ngoja hoja nijua.
Utaniua.
Wewe. Wewe nakwambia nitakuchinja wewe.
Baba Chambuso, usinifanyie hivyo, tumefikia namba ya kutoleana mapanga.
Nitakuchinja. Hey.
Mme wangu jamani, na mapanga tena.
Mme wangu ja soma mapanga hata majembe nabeba.
Nawa.
Pilipili, ongeza pilipili. Nini?
Dada, niletee na mimi maji ya kunawa jamani.
Nini? Hebu wewe sikiliza kwanza. Maji ya kunawa nini? Wewe tumepanga tukutane hapo, umekuja na rafiki yako. Lete supu, lete supu. Hii supu ya nini? Kichwa cha nini? Maana mwenyewe nina vichwa viwili hapo. Ukisema tu kichwa cha mbuzi. Shilingi ngapi? Andaa hiyo hela utalipa hapo.
Nilipe vipi tena Baba Chambuso? Kunawa kwenyewe mimi sijanawa.
Ongeza pilipili, ongeza pilipili. Nini?
Dada, niletee na mimi maji ya kunawa jamani.
Nini? Hebu wewe sikiliza kwanza. Maji ya kunawa nini? Wewe tumepanga tukutane hapo, umekuja na rafiki yako.
Sasa Baba Chambuso jamani, kweli una chakula?
Umekuja na rafiki yako. Sasa rafiki yako mimi simjui na hamjui bajeti yangu. Ah, tamu.
Jamani mume wangu jamani, wewe Baba Chambuso mbona unakuwa hivyo lakini?
Wala sio hivyo. Utaratibu kama Ulaya, kila mtu akitoka na mkeo anajilipia. Wewe unajuaga Ulaya watu wanajilipia.
Rafiki yako kaja na pochi kubwa lina tishu tu. Hamna hela. Hebu mtu wa Kigoma eh?
Wa Kigoma muona.
Na wajua watu wa Kigoma wabishi. Nyinyi watani zangu.
Baba Chambuso, supu yote unakunywa mwenyewe jamani, mbona unatufanyia hivyo we baba?
Nilikwambia kunywa chai nyumbani. Mwanamke haipendezi kunywa supu, unakunywaje supu?
Sasa wewe umesema tunaenda nani? Tunaenda shuleni kwa mtoto. Sasa hivi unakuja hapa tuwaiwai, haya tunakuja hapa basi tule wote.
Kwanza hiki nilimnunulia mwanangu hiki. Hiko imeandikwa special for kids, unavaaje wewe mtu mzima? Hao ndio watu wazima ovyo.
Amekuwa hayo.
Juzi nimeenda kwa mganga. Nitaka nikufiche, bora nikwambie. Nimeenda kwa mganga anipe dawa ya kumpenda mke wangu nisimfanyie vitu vya kijinga. Nimefika nimemkuta mke wangu nani mganga anampiga mkewe.
Dada, tuletee na si maji ya kunawa.
Dada, leta maji ya kunawa.
Wanawe miguu shika, labda anawe miguu sio anawe wenye supu. Na ukiwaletea supu chukua na hela kabisa. Mmebebana bebana kama makontena mmekuja hapa kumbe hamna hela.
Baba mkavu wewe. Mbona wewe baba unakuwa mkavu hivyo?
Shemeji.
Naam, ndio mimi ulikuwa unanisikia kwenye vitabu eh?
Chakula nacho cha kumnyima mtu.
Ngugi wa Thiong'o, Chinua Achebe, Mabara Zefama ndio mimi.
Chakula nacho cha kumnyima mtu.
Chakula sio cha kumnyima mtu, chakula cha kununua.
Sasa cha kununua sasa ndio tununulie.
Kama Ulaya, Beckham akitoka na Victoria atalipa yeye.
Mhudumu, tuletee hiyo supu atalipa baba Chambuso.
Beckham akitoka na Victoria Beckham analipa Victoria Beckham. Kwa ni kama Ulaya jamani.
Basi naomba nionje kidogo mume wangu.
Hapana, hapana, hapana.
Mume wangu kidogo.
Tutagombana, tutagombana, nitampigia mama yako simu nikupe talaka urudi kwenu. Vitu vidogo dogo ndio vitu vidogo dogo vinaachanisha ndoa hivi.
Kwa ajili ya hii supu. Basi nisimulie hiyo issue ya mganga.
Nimeenda kwa mganga ili nikupende wewe. Nikakuta mganga naye anapigwa na mkewe. Si ujinga huo. Nikachukua langu nikarudi. Nikakumpa mganga 500,000. Maana kuna siku nimempigia mganga mmoja yuko Yombo akasema usinipe hela niagizie vocha, nitumie vocha. Nikajua hapa hamna mganga Dar es Salaam. Mimi nikaendelea kukiweza. Natembeza, wanachezea. Jamani supu tamu hii ndio kula kwa macho. Unasikia kula kwa macho.
Shemeji, na wewe tunaomba na sisi kidogo.
Naomba na sisi kidogo. Wewe una bwana? Umri wewe una bwana? Mtoto unaye kweli? Hujashajiuliza kwa nini utongozi? Naomba sana hela. Yaani sasa mwanamke ukimuona tu, kodi imeisha, gesi imeisha. Ada nini nini?
Nitakufukuzia nzi.
Acha nze sasa kale wapi? Nzi wanafanya kazi hapa. Kocha mwana nzi kaajiriwa. Mwache yale hapo. Wewe uli nzi atakula wewe uli.
Baba upendeki wewe.
Mwambie rafiki yako. Akitoboa huu mwaka.
Baba upendeki wewe, nzi.
Sana. Bwana yeye jipende kwanza mwenyewe bwana. Love yourself. Hapa ishachiba. Dada. Njoo kaimwage nimeshiba. Nini?
Sasa si utupe sisi tunywe. Ukaimwage vipi tena?
Njoo kaimwage nimeshiba.
Baba Chambuso.
Wewe dada inaonekana ulipopanga hapana ubora. Dawa za kunguni hizo za kunguni, viroboto, mende, panya, nunua. Sisi tunapokaa mna wadudu.
Soko
Wewe umeona umetoka lashes. Unaishi chumba kimoja eh? Huyu dada anakaa chumba kimoja, mali zako zote unaziona, jiko la mkaa, jiko la gesi, kuni, kabati.
Umenileta kwa shemeji aje kunisimanga.
Baba Chambuso, sio vizuri kusimanga watu. Supu tunyime. Haya basi uanze kumsimanga mtu.
Dada njoo.
Hebu tupe basi.
Ah. Kamwage. Nimeshiba.
Baba Chambuso.
Hapo niletee maji na bia mbili. Nyinyi mtakula kwa kuona leo. Huyu hajasema kama anakuja na rafiki yake, kosa lake mwenyewe.
Kumbe yale ndio matumizi ya hela. Ninachotaka kuambia huyu kijana kwa nini ahame?
Eh. Eh.
Kuna factor mbili. Factor unajua maana yake?
Eh.
Factors hizi. Haendi kazini mwezi mzima anamfuatilia.
Sasa baba, si maisha ya mtu naingiliaje?
Akulipi, akulipi kodi,
Kwani alishawahi kuomba hela hata ya kula?
Haendi kazini, narudia tena.
akulipi kodi, akulipi kodi.
Mwezi natoka mwezi ambao haendi kazini, anakula karanga, anakula miogo mibichi, anakula madafu.
Alikomba chakula,
Lakini mimi mzee
Namkuta jana nimekutana mchuzi wa pweza jioni hapo.
ndio, lakini mmenipa, kwani kuna utaratibu mniambia hapa naruhusiwa kula nini, siruhusiwi nini?
Mimi nafanya kazi. Naenda asubuhi, narudi jioni. Hapa ndani naacha watu hawa. Wewe mke wangu na huyu binti. Hivi mnajua matokeo ya hivi? Unajua impact ya hivi vitu?
si chakula tu hicho anakula kama ubwabwa.
Hivi ni chakula. Ushaona mimi nakula hivi. Nirushie, nirushie. Huko huko rusha.
Nilitafuta uwanja, nimeenda manispaa, nimenunua kiwanja, nimechanga hela, nimejenga, mtu kapanga, kufagia tu mtu anashindwa. Naambia msipikie ndani.
Haya. Ndio mzee. Ndio mzee.
Hiyo radio TV.
Radio na TV.
Punguza sauti, unawashaje vitu vyote?
Mimi nasikiliza taarifa ya habari.
Sasa uko nje, TV iko ndani.
Dogo anaangalia. Nimemwacha mtoto anaangalia.
Mtoto haruhusiwi kuangalia TV. Anaangaliaje TV mtoto? Anajua nini?
Mzee, kwenye nyumba yako hiyo sasa. Hii mi huku tunaangalia.
Kwani hapa kwa nani?
Anasema huku si mimi nimepanga mimi.
Lakini nyumba nani?
Ni nyumba yako lakini huku nimepanga mimi.
Wewe mbona unaelekea kama unataka kunivaa kichwani hivi? Na wapangaji wanaotaka kudhulumu nyumba wanaanzaga hivi hivi. Hii nyumba ya nani?
Nyumba yako.
Hapo sawa sasa na amani. Taratibu sasa.
Hamna shida.
Sio nikatairiwa mara mbili. Alafu nasikia unapofanya pia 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 unafagia. Pia pia.
Weka hapa hamna shida nikimaliza.
Fagia nione.
Ndio sasa nikimaliza kula.
Hivi mbona kama unataka kunivaa?
Mzee, au tuna ugomvi?
Hamna ugomvi. Wewe ushagombana na mimi? Mimi nishagombana naye.
Hatujawahi. Hatujawahi.
Sasa
Naona leo kama unakuja yani kuna namna.
mimi niko sawa tu.
Basi subiri ile ni
Basi no, basi fagia.
si ndio nakula nikimaliza.
Sasa uchafu si unauona lakini hakuna lolote.
Mzee, yani ndio maana sasa leo kuna kitu yani kuna leo uko sawa leo.
Hivi ngoja, mimi no. Wewe usimnyanyue Farao. Mimi nigombana naye kwa lipi?
Yaani naona leo kuna
Huna nyumba, mimi nina nyumba. Na wewe ndio mpangaji wangu unanilipaga kwa wakati.
sasa nashangaa mimi nataka kumwagilia moyo na dafu langu na vitu vyangu.
Nagombana naye kisa nini?
Wewe tena
Jirani, si unaambiwaga usafi muhimu lakini.
Kweli?
Sasa ngoja angalia hivi. Si unaona panakuwa kidogo panaonyesha kidogo pana hali nzuri. Ndio maana nimekuletea ufagio, unafagia, unakula, unafagia, unakula.
Basi uache hapo.
Mimi nataka ufagie. Alafu mtoto kaangalie TV, kama unaangalia TV au unatoka nje. Chungulia kama uko kwenye gari la magereza bwana. Alafu wewe toka umeibiwa simu ndio imekuwa sababu tena ya kutoweka nyavu mpya. Hii ni kawaida tu, tunasawazishana, hamna mkamilifu.
Hapana. Yaani leo kuna kitu cha tofauti.
Hapana, basi nunua hata nyavu ziba.
Ndio sasa leo kuna namna Farao anavutwa kwa kamba.
Hapana.
Kweli?
Hamna. Au kingine. Kingine labda wewe umemsema labda Farao, labda tuangalie Farao anatokea wapi. Wewe ukitaka kuona Farao, hebu ngoja. Zawadi.
Eh?
Hebu njoo. Kaa hapo.
Mama.
Mm.
Habari za leo.
Salama jambo.
Sogeza kiti mbali kidogo, sogeza kwa huko. Hebu mwite Mai.
Mai, njoo.
Njoo.
Njoo, utakuwa kuna kikao.
Unaosha vyombo utaosha huku, vyombo vinaoshwa Masaki huko. Unachafua vyombo. Unaosha vyombo na maji ya kisima.
Kabisa Masaki huko ndio makoki yale ya maji ya moto na ya baridi.
Bye.
Zawadi.
Eh.
Toka tumeoana huu mwaka 15.
Eh.
Tulimpata Mai kabla tujaoana. Mai sasa hivi ana miaka 26.
Eh.
Toka tumeanza kupangisha, shapangisha mpangaji namna hii.
Kwani alipi kodi au?
Analipa kodi kwa wakati.
Namna hiyo vipi? Yaani sijakuelewa, nifafanulie.
Labda mnisaidie.
Na mimi nawasaidia. Nyumba ya nani?
Ya kwako.
Ya kwako.
Nani alinunua kiwanja?
Wewe.
Wewe.
Nani kalipia manispaa?
Wewe. Lakini mimi nimekushauri.
Nani kapewa hati? Ushauri za ushauri unajengaga.
Mimi ndo nimekushauri.
Baba, mbona kama tuna
Unamshauri mtu mwenye hela?
Unaanza kwa mwenye hela na sio na usipate ushauri.
Siku zote ukimwona mwenye hela anatumia hela, afu wewe una hela unajua anatumia vibaya. Kumbe yale ndio matumizi ya hela. Ninachotaka kuambia, huyu kijana kwa nini ahame?
Eh. Eh.
Kuna factor mbili. Factor unajua maana yake?
Eh.
Factors hizi. Haendi kazini, mwezi mzima anamfuatilia.
Sasa baba, si maisha ya mtu naingiliaje?
Akulipi.
Kwani alishawahi kuomba hela hata ya kula?
Akulipi kodi.
Haendi kazini, narudia tena.
Akulipi kodi.
Mwezi
Akulipi kodi.
natoka mwezi ambao haendi kazini, anakula karanga, anakula miogo mibichi, anakula madafu.
Alikomba chakula.
Lakini mimi mzee
Namkuta jana nimekutana mchuzi wa pweza jioni hapa.
ndio, lakini mmenipa, kwani kuna utaratibu mniambia hapa naruhusiwa kula nini, siruhusiwi nini?
Mimi nafanya kazi. Naenda asubuhi, narudi jioni. Hapa ndani naacha watu hawa. Wewe mke wangu na huyu binti. Hivi mnajua matokeo ya hivi? Unajua impact ya hivi vitu?
Si chakula tu hicho anakula.
Hivi ni chakula. Ushaona mimi nakula hivi.
Kama ubwabwa, ugali, si ndio hivyo?
Hivi anagegeda umuogo wa sita, namuona kama nguruwe.
Ndio. Sasa yeye kapenda yeye.
Sasa baba umepangisha mtu unataka kuingilia maisha yake.
Dafu la saba hili.
Dafu sinazi tunaongea hata kwenye maharage, kuna tatizo gani?
Mama nisaidieni jamani. Nafikiri mzee amechoka mimi kukaa.
Au kuna kitu kingine?
Anakunywa na soda yenye gesi.
Si yeye.
Hivi nyinyi hamjaenda shule tatizo. Karanga protein, muogo protein, supu ya pweza protein, gesi gesi.
Kwa hiyo unamaanisha ataumwa utamuuguza wewe au? Ndio maana
Sio kuumwa. Yaani madhara yake mimi nitakupoteza wewe na huyu mtoto wa kike.
Yaani yale si afu utupoteze sisi. Kivipi sasa?
Wewe naona sasa umeshavunja ungo eh?
Mai. Mzee. Mimi naona unanizalilisha mbele ya binti yako.
Umevunja ungo ndio kinakupa kiburi.
Mimi.
Kaa chini. Kaa.
Wewe huwezi kunipangia mambo ya kukaa chini. Ninachojaribu kusema mzee, mimi nina haki zangu binafsi. Najiamulia mimi nile nini nisiwe.
Huwezi kula hivi vitu nyumbani kwangu wakati nimemwacha mke.
Mimi napenda karanga ya mihogo mibichi.
Haiwezekani.
Sasa baba kwenye mkataba ukuandika kama hivyo vitu havitakiwi kuliwa.
Haiwezekani. Vitu vingine sio kimkataba.
Mimi hivi vinanisaidia.
Wewe mkataba unasema umwamkie baba mwenye nyumba, mbona unaniamkia?
Lakini mimi nakwambia hivi, mambo ya kula hivi.
Sheria nikishasema nafuata mkataba, hata hapa nje huwezi kukaa. Nimekupangisha chumba na varanda, nje huwezi kukaa.
Mimi maji ya dafu.
Huo ni mkataba.
Maji ya dafu, karanga na mihogo, kuna kitu kinanisaidia.
Una nini? Unaona sasa? Mmemwelewa eh?
Sasa yeye
Kuna kitu kinamsaidia
Maji, karanga na
matumizi yake.
Kuna kitu kinanisaidia mimi.
hicho kinachosaidia ndio kitakuja kuwazuru familia yangu.
Ha.
Unahama.
Kitawazuru nini sasa?
Mimi nakwambia unahama.
Yaani kitu kinisaidie mimi kizuru familia.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo sina akili. Huwezi kula karanga, dafu, muogo mwezi mzima na utoki hapa.
Makuu.
Uendi kazini, uendi nini? Wewe chooni ndani, chooni ndani. Watoto wangu wanapita hapa na mke wangu. We.
Naomba kuuliza kuna mengine haya au
Mengine ndio hayo.
Mimi nafikiri kuna mengine mama yangu. Mimi nafikiri kuna mengine.
Nasemaje?
Mtu anakula dafu yeye, anakula muhogo yeye.
Hicho sio chakula bora. Wewe kumsikia mgonjwa anaumwa Muhimbili ukampelekea hivi?
Sasa si yeye anakula yeye.
Sasa mzee, mimi hichi kwenye mwili wangu kuna namna kinanisaidia.
Hiyo namna hiyo. Hivi nyinyi mnamuelewa huyo? Kuna nini?
Sisi hatukuelewi wewe.
Kuna namna inanisaidia. Wewe mzee unapata shida basi. Haya, kunywa wewe haya maji.
Namna gani? Hapana, mimi najua madhara yake sitaki. Namna gani inakusaidia?
Kuna namna inaniongezea
Ipi?
kimwili.
Unaona sasa? Kimwili kiroho, mimi niko kwenye kiroho. Wewe baki kimwili.
Yaani baba we mkorofi,
Yaani wewe
Kachukua, sikiliza.
kila mpangaji unafukuza bila
hata sikuelewi.
Ndio maana hapa nyumbani wakati nakuja watu walikuwa wananiambia utaweza kukaa na
hata sababu.
Nisikilize.
huyo mzee, utaweza kukaa kwa madevu.
Mai, kachukua ile mkataba tuupitie.
Leo nashuhudia.
Wewe unaama.
Mkataba wewe au hivyo. Mkataba au hivyo.
Basi sawa. Kama ni hivyo sawa sawa.
Kuna vifungu vya kumfukuza mpangaji.
Unataka nihame, utanipa kodi ya miezi mitatu mbele.
Nakupa ya 400.
Kwani baba una nini lakini?
Kila mzee unakuwa jeuri.
Nakupa kodi ya miezi mingapi? 400.
Kosa langu nini? Mimi nawaheshimu na wasalimia asubuhi.
We mwanangu, sio minne, nitakavunja mkataba miezi 6 yako ila kulipe yote.
Nampa 12.
Basi mimi acha nile kwa sababu hivi vitu mimi vinanisaidia.
Kwa hizi karanga miezi 12 nampa.
Mimi hivi vitu vinanisaidia na hapa sio kama nakula kwa starehe. Ni daktari ameniandikia nakula hichi kwa sababu ya kuongeza kwenye mwili protini.
Protini ndio.
Au mume wangu unataka akupe kidogo?
Kwani mimi sina?
Eh? Labda unataka, labda unataka.
Spidi yangu imepungua. Nakuuliza wewe, spidi yangu imepungua?
Sasa mimi sielewi sasa.
Mjegeje mjegeje?
Mimi naongea siri gani mzee?
Sielewi.
Mimi sipeleki mjegeje.
Mjegeje ndo nini?
Naomba niweke ndani kwenye friji.
Hakuna pindu pashawali nyumbani.
Kwenye friji
Niweke
Sikupi mshawaza mjewele.
Hebu mpe kidogo mume wangu kidogo.
kwenye friji.
Wewe mchotee baba yako kidogo.
Nisaidie tu.
Naona
Hebu subiri.
Niweke.
Subiri, unaingia wapi?
namwekea baba
Hebu toka hapa.
mchotee kidogo wapi?
mi
Toka hapa.
Mbona unakataa ujirani mwema mzee wangu?
Wewe jirani huyu, umeshakula karanga, korosho, muogo, dafu, mwanangu aingie ndani. Hivyo una akili wewe? Na kesha kumbe kuna vitu vinamsaidia mwilini.
baba huyu kaka ana tatizo, mbona hata nguo namfulia ananipa hela, hana hata shida.
Imagine.
Ana tatizo.
Mimi nimtandikia kitanda chake.
Mnaita mambo makinyo viatu vinambana.
Maelfu
Hamna tatizo eh? Wewe. Hebu toka.
Mzee, mbona unakuwa hivyo lakini?
Nampelekea hivi.
au nimpelekee mimi?
Sikia.
Ile nimpelekee mimi.
Sikia, anahama.
Ngoja nimpelekee mimi.
Kalete mkataba anahama huyu.
Nampelekea mimi bwana.
Kalete mkataba anahama huyu.
Mzee, acha hiyo roho. Unakuwa na roho gani hiyo?
Hebu ingia ndani.
Nimpelekea mimi bwana.
Hebu rudi hapa wewe.
Yaani niamini hata kwa mama.
Hebu toka hapa.
Huyu si mwanangu mimi namzaa huyo kabisa.
Pumbavu nini?
Baba roho mbaya hiyo.
Ndio, ipake rangi. Mwezi mzima karanga, miogo, soda ya gesi.
Sasa na wewe kula, na wewe si ule.
Mimi najua hivi vitu wewe usinione bwege vinavijua.
Vipi?
Usilie.
Sawa, pole pole bwana.
Tulikutuma kule anasa.
Hata
machuma anapeleka wapi? Tulikutuma.
Oya,
Msaidieni.
Machuma anapeleka wapi?
Saidieni huyu.
Vai bro, vai hapa, vai hapa.
Ya, kwa hiyo ndio maisha yalivyo ndugu zangu.
Pole sana ise. Pole sana.
Sanja, Mwampele Jackie, ngoja.
Mimi bwana.
Chumba chakapo unaenda kuuza wapi sasa mwanangu? Anauza chumba
Umesikia mjomba, alikuwa na jimaa moja kwa linamlea. Vipi? Vipi bado pana au kashakuacha?
Hamna neno jamani. Sasa kama mnaona. Yes.
Kati tena? Kati vipi?
Imeisha bosi.
Vipi?
Imesha sini yako umeshamaliza?
Vipi?
Imesha
Mwanangu una MB? MB zipo kila kitu chache tu kidembe.
Nataka nibashiri mwanangu, nataka nibashiri. Hivi kwanza unajua kirefu cha MB?
Nyangogo.
Ni mobile benki.
Nyangogo. Una
Na leo wewe una nini?
Jamaa muongo.
Nilikuwa nataka chumba
Mobile.
Muongo kinoma.
Bakosha. Wa jamani kirefu cha MB ni mobile benki.
Nataka chumba na sebule na mteja.
Sio kwa watu wametulia.
Oya vipi babu una njaa?
Mbezi, Mbezi.
Ungesema upewe ununue tu hapo vingine.
Au unasema tu mimi na mahela mengi nimeuza ng'ombe na mambo mengine.
Sawa Nyangogo.
Nani? Huyu ng'ombe
Niko na yule mdogo wako anayeuza miwa hapa kijiweni.
Kweli yani.
Haya Nyangogo.
Mimi najua yule ng'ombe namjua.
Hii kitu achana nayo mwanangu. Unaelewa hiyo wewe?
Sasa unaona ya pembeni ya huku sasa. Hii hapa. Unaona hii ya pili yake hapa.
Oya, eno, kumbe umemtoa wapi huyu?
Mwanangu. Angalia unaona hii level ya hapa ya pili.
Msukume mwache habari zako bwana.
Hiyo level hii level. Ndio level ya kizazi.
Noma.
Ah baba.
Mwanangu yule.
Ah, waachana naye.
Mwanao
Mwanao. Una mwana kama huyo wewe. Huwezi kuwa na mwana mkubwa kama huyo. Filipo, Malaene. Kigesha ndugu yangu yule mimi na nani? Kwa naye kule Magu.
Umeona kama hapa? Umeona kama hapa? Umeona kama hapa? Sasa umesikia ukitaka kuipate vizuri hapa habari, unakuja unaingilia hapa kati hapa.
Atakwambia najua. Kawi kukwambia
Jamaa anapostigia habari za kueleweka sana.
Da. Sasa ngoja.
Wewe naye nini wewe mwisho wa siku utakuwa na vitu vya ajabu. Ndio usione kitu tayari. Oya, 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 mwamba ule pale. Oya, mwenyewe yule. Oya, mwanangu
Shwari.
Oya mwana.
Ni ndugu.
Bwana nakuaje mzee baba? Bwana ndio huyu rafiki yangu huyu.
Wewe kine. Salama. Tashko.
Wewe ndio yule msanii?
Eh.
Ndio wewe?
Ndio mimi.
Unakulima?
Ndio ndugu yangu.
Sasa sanaa hii
Jasi kululu.
Yale mabimu yako wapi yale?
Wewe acha basi. Huyu ni ndugu langu ili wasikijiji hiki.
Oi,
Alikuwa
Ndakafurahi.
Bwana ngoja nikuulize. Kwa wakati nao unakuja mjini manake kwamba mlishuka wote pamoja kule wanakoshaga ng'ombe.
Acha basi wewe uchui. Wewe mimi nilitangulia ndio huyu.
Ah, wewe ulitangulia.
Yale mabie mliokuwa unapita nayo hapa.
Mbona upo hivyo vipi?
Pole, mimi najua changamoto mnazopitia wasanii. Ulikuwa na mwanasheria?
Hebu tulia kwanza moja tumsikize kwa umakini.
Pole sana.
Maanake unajua duniani
Mimi nitakusaidia bwana, pole. Lakini wasanii mnapenda sana anasa. Mimi niliona yale maisha yako nilijua
Acha tu anasa. Yaani huyu mwamba alikuwa na gari imeandikwa Sanja One.
Msogea kwanza huku.
Alikuwa na Alikuwa na mapulato.
Unavyokuwa unaongea ngoja mtazama
Kachelewa kuja.
Analima nyanya sasa hivi bila shaka.
Analima nyanya?
Kisha sasa kwa maisha. Ah, wewe angalia yebo yebo.
Sana kijana.
Angalia yebo. Kisha
Mnaangalia wanawake.
Ah, ngoja blaza mkubwa.
Acha usilie.
Sawa, pole pole bwana.
Tulikutuma ule anasa.
Hata machuma anapeleka wapi?
Tulikutuma.
Wewe machuma anapeleka wapi?
Saidieni.
Machuma anapeleka wapi?
Saidieni huyu.
Vai bro, vai hapa, vai hapa.
Ya, kwa hiyo ndio maisha yalivyo ndugu zangu.
Pole sana ise. Pole sana.
Sanja, Mwampele Jackie, ngoja.
Mimi bwana.
Chumba chakapo unaenda kuuza wapi sasa mwanangu? Anauza chumba chakapo.
Umesikia mjomba, alikuwa na jimaa moja kwa linamlea. Vipi? Vipi bado pana au kashakuacha?
Hamna neno jamani. Sasa kama mnaona. Yes.
Kati tena? Kati vipi?
Imeisha bosi.
Vipi?
Imesha sini yako umeshamaliza?
Vipi?
Imeshaanza kule.
Huyu
Endelea.
Vipi Kati nini?
Sielewi vipi yani? Yaani kati vipi yani sijajua ni maana yake nini.
Nyie mnaturekodi?
Sini yako.
Kumbe anarekodi ya.
Nyie mnaturekodi?
Mnarekodi.
Oya mjomba.
Ah, subirini kidogo hapa.
Oya, nani mwanangu, nani kijana, bwana mdogo, nani?
Api baba.
Unarekodi?
Sanje boy.
Ya va.
Mimi mwenyewe nilikuwa kama nahisi yani.
Leta na hiyo.
Nilikuwa kama nahisi yani.
Ya ameshakamilika eh?
Okay, kwa hiyo kesho sini zangu ngapi?
Kesho una sini mbili.
Mpumbavu na nyang'anya.
Ya, Hebu tuleni.
Piga sasa.
Oya, sikizeni niambieni. Huu mji tu mnawishi watu wapate mabaya, mkimuona mtu mnafikia amefulia wapumbavu.
Mimi nilikuwa najua kabisa yani, nilikuwa naona kabisa.
Hebu acheni. Tumemaliza kazi sisi.
Hata ya kula basi mwana.
Mimi nilikuwa najua.
Acha wewe.
Nilikuwa najua yani.
Haya, tutakutana production. Hebu acha.
Najua yani blaza.
Toka. Wewe.
Huyo hatari.
Ya Kesho tukutane production.
kufunuka makosha. Sasa kubwa.
Mapema sana.
Oya, sogeni.
Hebu sogeni.
Yes, mlikuwa mnaomba mabaya.
Hamna mwamba.
Huyu vipi huyu? Watu wachache sasa. Nyinyi si mmesema Santa.
Watu wachache.
Kesho production.
Sawa sawa, toka basi sasa. Santa huyu mlinzi wako mbona hivyo?
Huyu vipi Sogea bwana wewe vipi? Huyu Sanja boy mwenyewe.
Santa
Huyu Sanja huyu ndo Sanja huyu mwenyewe.
Huyu ndo Santa.
Tulikuwa tuna act pale.
Santa. Santa.
Tulikuwa tuna act pale. Haya baadaye.
Ndo kale kijana mimi nilijua aka katakuwa kanaigiza. Hauwezekani yule kijana atembee kwa mguu yule.
Yani
kweli hujafa hujafariki. Ah, hujafa hujaumbika.
Ule Sanja boy mwenyewe kabisa.
Unajua ile gari mimi nimeiona kwa mara ya kwanza. Msanii niliyemuona nayo gari kama ile alikuwa Professor J.
Kabisa.
Gari kama ile peke yake Tanzania niliwahi kumuona nayo Professor J.
Feruzi.
Ni Feruzi.
Alipewa na rais.
Feruzi ile ya kwake ya South Africa, hii ya aliyekuja nayo ni Mjerumani.
Lakini
huyu ni ya Kijerumani ile.
Nikwambia kitu kimoja, tupambane.
Kiukweli.
Wewe mwanajeshi,
wewe mwanajeshi. Hujafa hujafariki.
Si nchi yetu ya amani.
Chatiko chakwa.
Nani?
Ila yote huyu katakata mjomba huyu. Umeona?
Mimi hiyo ni ndugu, mimi ni Sanja ni ndugu yangu mimi.
Oya, akija Fred mwambie basi.
Sanja mimi hata hivyo ni kaka yangu.